Chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Sigalagala, kaunti ya Kakamega kimeweka mikakati ya kutosha kuona kwamba wanafunzi wake wanaofuzu na ujuzi wa kutosha kukabiliana na suala la ajira na mahitaji katika sekta ya ajira nchini. Haya yalisemwa na naibu mkuu wa chuo hicho wa masuala ya masomo George Luvaha wakati wa hafla ya kufuzu kwa mahafala 2760, akisema wanashirikiana na kampuni za ajira nchini kuona kwamba kozi na mipango yao inaendana na mahitaji ya kisasa ya ajira, kando na kujivunia kwa miradi spesheli kama chumba maalum cha kutoa fursa kwa wakufunzi wa kike na wanafunzi kunyonyesha wanao. Naibu mkuu wa chuo hicho wa masuala ya usimamizi na utawala Ann Mutami ameirai serikali kuingilia kati na kutatua swala la uhaba wa wanafunzi sehemu ya kufanya masomo, hasa maabara na hata makazi ya wanafunzi, kwani idadi ya wanafunzi imeongezeka maradufu hadi wanafunzi 18,000 ili kuinua viwango vya elimu.
Ceremony, we have graduated 2,760 graduates who we have equipped with the skills. We expect them to be able to develop this economy and even beyond. Now, we have short courses in cosmetology and also electrical and electrical engineering in solar PV, which can also develop in solarization of this country and institution. We have a breastfeeding center. We are can able to accommodate all the trainees, even if they have children. They can have their studies without any hitches at all. And then we have had several successes in also extracurricular, co-curricular activities. So when we are developing curriculum, we consult the industry to come up with a relevant curriculum for the industry. And therefore, when we are also training, we have site visits where students are able to learn and get the skills that are required in the industry. So the graduate we are producing is actually market ready.
Actually, we have a challenge when it comes to the trainers and even the technicians, and even now the workshops, because now we have actually enrolled, or rather implemented competence-based education and training, which requires a lot of practicals. But currently, I can say we have a shortage of workshops, we have a shortage of trainers, and we have a shortage of technicians. So any assistance from the Ministry of Education can really be highly appreciated.
Kutoka Sigalagala tuelekee Malindi. Miaka michache iliyopita.